Haya, naomba utia humu ndani dawa. Haya, weka. Sasa hii dawa itakufungulia njia, lakini njia sio za kurudi ukawa vizuri kama vyenye ulikuwa kitambo. Ulikuwa na mke wako mlitengeneza kama nilivyokuelezea mwanzoni kinachokusumbua. Sasa hivi hauna hata shilingi 100 ya kukusaidia, hauna hata pesa za kula, ulifilisika. Lakini nyota yako, ulikuwa unatembea kwa nyota ya mke wako.
Ndiyo.
Mulitoka mbali, mkanunua gari, mkajenga. Sasa wewe, shukurani ya punda ni mateke. Wewe mlipofanikiwa mkatajirika, ukamfukuza ukaoa mwingine. Huyo mwanamke mwenye ulioa ndicho kisirani kilichosababisha urudi nyuma, na machozi ya yule ndiyo yanayokufanya uteseke. Bahati nzuri mke wako mkubwa hajakuroga, lakini alilia sana na watoto wenye ulimwachia.
Ndiyo.
Kwa ufupi, hautarudi kutajirika tena. Hivyo vilienda vilienda, kuteseka utateseka mpaka na kiatu sore itaisha. Cha kufanya, enda umtafute. Usipomtafuta ukamwomba msamaha, na ujera utafika. Hautajua kisirani katatoka wapi, utajikuta jela. Angalau wakushikie ya trespass. Trespass. Wakenya mnaielewa trespass, Watanzania mnaielewa. Mzururo mzururo. Lakini muda wote unaelekea jela. Lakini hizo ni shida kutoka kwa mke wako, nenda muombe msamaha. Nimekufukuza, sina cha kukufanyia kwa sababu hauna pesa za kukutibu. Hata nikutibu nini? Wakati mwenye unaye kwa nyumba, mwenye ulifukuza ndiye anayesababisha hivyo. Mwenye ulipokea ndiye akakurudisha nyuma. Uwe na wakati mwema.